Kipindi hiki vyama vya siasa vinapata fursa ya kwenda kwa wananchi, kuitisha mikutano ya hadhara, kwenda kwa wananchi, kwenda kueleza sera. Wananchi wakifikiwa na vyama vya siasa, vyama vikieleza sera zao, jukumu la wananchi ni kupima chama gani kina sera ambazo zinakuwa ndio njia ya utatuzi wa matatizo yanayozunguka katika eneo letu. Kwa hiyo leo tumekuja CCM, tangu tumeanza mkutano huu tunaeleza sera za Chama cha Mapinduzi. Wagombea wote watakaokuja hapa watakuja kueleza sera za Chama cha Mapinduzi, utatuzi wa matatizo ya wananchi katika eneo lao. Mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nitaeleza sera za Chama cha Mapinduzi. Huo ni wajibu wa chama chochote cha siasa katika kipindi hiki, lakini naamini vitakuja vyama vingine navyo vitaeleza sera za vyama vyao. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, na inaonyesha mwaka 92 wale wapiga kura asilimia 20 ambao walitaka vyama vingi na asilimia 80 ilikuwa inataka chama kimoja mwaka 92 katika ile sheria namba 5 ya mabadiliko ya katiba ya kuingia taifa letu katika mfumo wa vyama vingi. Wale asilimia 20 waliokuwa wamekataa wanataka vyama vingi na wale asilimia 80 waliosema vyama vingi Tanzania bado, leo Watanzania wote kwa ujumla tunakiri kabisa kwa dhati kwamba kumbe ilikuwa bado Watanzania kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Na hofu ya watu wa asilimia 80 walisema tukiingia katika mfumo wa vyama vingi watu wataacha kuzungumza sera, watu wataacha kuzungumza maendeleo ya nchi, watu watazungumza udini, nchi yetu itagawanyika katika udini, watu watazungumza umwagaji damu, watataka kuingiza taifa letu katika umwagaji damu, watu watazungumza ukabila, watu watazungumza ukanda, watu watazungumza ujimbo, watu watazungumza umkoa, kitu ambacho kitakuja kupasua taifa letu. Ndio ilikuwa hoja ya watu wa asilimia 80 mwaka 92. Kwa hekima ya Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi chini ya ushauri wa rais mstaafu wakati ule, mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakakubaliana kwa pamoja kati ya mzee Ali Hassan Mwinyi na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba Mwalimu Mwinyi, pamoja na kwamba asilimia 80 nataka vyama vingi, asilimia 20 nataka chama kimoja, sisi tukubaliane na asilimia chache taifa letu liingie katika mfumo wa vyama vingi. Ndugu zanguni, tumeingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 95, tukaanza uchaguzi wa kwanza. Mwaka 2020, tangu 95 mpaka 2020 tukaingia katika chaguzi nyingine, na leo 2025 tumeingia katika uchaguzi mwingine wa kutafuta kura kwa ajili ya kuunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi wa Tanzania, kipindi chote tangu 95 mmejionea namna wenzetu walivyokosa hoja kwa Watanzania, namna wenzetu walivyoacha kujadili maendeleo ya Watanzania, namna wenzetu wanavyoigawa nchi katika udini, namna wenzetu wanavyozungumza ukanda, namna wenzetu wanavyozungumza umwagaji damu katika taifa letu. Juzi chama kilichoshindwa kufanya siasa Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinachoitwa Chadema, baada ya kuona kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi ya kuleta maendeleo kwa Watanzania, Wakakutana chumbani Chadema, wakasema uchaguzi wa mwaka 2025 tukiingia Chadema hatushindi. CCM oye! Wanasema uchaguzi wa mwaka huu Chadema tukiingia hatushindi. Hatushindi kwa sababu leo hakuna kijiji kisichokuwa na zahanati nchi nzima. Leo hakuna kijiji kisichokuwa na shule nchi nzima. Leo hakuna wilaya isiyokuwa na shule za VETA au shule ya amali nchi nzima. Leo hakuna barabara kuu ambazo hazijajengwa kwa kiwango cha lami nchi nzima. Leo hakuna barabara za vijiji na mijini zisizokarabatiwa nchi nzima. Leo hakuna shida ya mama wakati wa kujifungua, nchi nzima zimejengwa wodi za mama na mtoto. Kama Chadema tunakwenda kusema nini kwa Watanzania? Wako chumbani wanajadiliana. Mmoja wao akasema tukichafue, tukinukishe, tufanye vurugu, tujipange na 30. Tutatoka na slogan gani ambayo Watanzania wataisikiliza? Wakatoka na neno no reform no election, hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Shabaha kubwa ya Chadema ni kujitoa katika uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi huu, ndugu zangu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chenyewe kwa ridhaa yake, kwa kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika taifa letu, wamejitoa katika uchaguzi huu. Haya, tunakwenda na no reform no election. Tufanye nini ili tujiandae kwa uchaguzi wa mwaka 2030? Wakakubaliana katika kikao hiko kwamba ikifika tarehe 29 ya mwezi wa 10, siku ya uchaguzi, tufanye maandamano, tukinukishe, tumwage damu za Watanzania. CCM oye! Mnanielewa? Mnanisikiliza? Tunafungua kikao cha ndani cha Chadema cha kuukwepa uchaguzi huu, kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2030, ili Mama Samia akiondoka, atakayekuja atakuwa mpya, huenda wakawa na hoja za kusema. Wameukimbia Chadema uchaguzi huu. Lakini kwa taarifa, ili kuwapa nguvu ya 2030, wanakusudia kufanya maandamano siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, siku ambayo ya uchaguzi. Nikuulizeni ndugu zangu, nani aliyezaa mtoto? Nani aliyezaa mtoto aende akapoteze maisha yake kwa ajili ya kukisaidia chama cha Chadema? Nani aliyezaa mtoto kwenda kufa kwa ajili ya Chadema? Nani? Yupi aliyemsomesha mtoto kabla hajarudisha fadhila za mzee wake ende akafe kwa ajili ya Chadema? Yupi? Chadema wanataka kutumia maiti za Watanzania eti iwe ngazi ya wao kwenda Ikulu. Mko tayari? Mko tayari? Kila mama mwenye mtoto, kila baba mwenye mtoto ahakikishe mtoto wake anakuwa salama siku ya tarehe 29 kwenda kupiga kura kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa sawa ndugu zanguni. Lakini pia kwenda kupiga kura kwenda kumchagua ndugu yetu Omari Juma Kipanga kuwa mbunge wa jimbo la Mafia. Sawa sawa ndugu zanguni. Kwenda kupiga kura kumchagua ndugu yangu Atibu Faki kuwa diwani wa kata ya Kanga. Sawa sawa ndugu zanguni. Tunahitaji kuleta maendeleo ya kweli kwa wananchi wa Mafia. Miaka 5 iliyopita kazi iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni kazi ya kipekee, haijapata kutokea tangu uhuru wa taifa letu. Miaka 5 iliyopita kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya katika wilaya yetu ya Mafia haijapata kutokea. Zaidi ya bilioni 60 fedha za Mama Samia Zimekuja Mafia katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Nini tutamlipa Daktari Samia Suluhu Hassan isipokuwa kumpigia kura siku ya uchaguzi? Sawa sawa, ndugu zanguni, kazi aliyoifanya Comrade QS Omar Juma Kipanga katika kipindi cha miaka 5 hii haijapata kutokea. Anastahili heshima za kipekee za kupigwa kura nyingi za ndio na wananchi wote wa wilaya ya Mafia. Sawa sawa, ndugu zangu, kazi aliyoifanya Hatibu Faki katika kata ya Kanga kwa kushirikiana na Mama Samia na mbunge na yeye haijapata kutokea katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Tunategemea miaka 5 ijayo viongozi hawa watakuja kuyafanya makubwa zaidi kuliko waliyofanya mwaka 2020 na 25. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena! Kipanga oye! Kipanga oye! Kipanga mitano tena!